Kwa heshima pia nimkaribishe Mheshimiwa Ndemanga, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, aje atoe salamu za serikali ya mkoa wa Lindi. Karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa jimbo la Lindi na rais wa TEC. Mhashamu Baba Askofu Bruno Ngonyani, askofu mstaafu wa jimbo la Lindi. Maaskofu wakuu wote mlioko hapa, Mhashamu Askofu, nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wa jimbo la Mtama, Mheshimiwa Nape na dadangu Hamida wa jimbo la Lindi mjini, viongozi wenzangu wa serikali kama tulivyotambulishwa kwenye utambulisho uliopita, waheshimiwa mawaziri wastaafu Mama Mary Nagu na Mzee Majogo, na wageni wenzangu waalikwa. Simsahau mstahiki meya wa manispaa ya Lindi, mwenyeji wetu. Naona kiu naiona. Mheshimiwa Baba Askofu wa jimbo letu la Lindi, mzee wangu Misa, nichukue nafasi hii kuungana na wenzangu wote waliopita kwa niaba ya serikali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la leo. Tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 kwako ya upadre na miaka 50 kwa mzee wetu Bruno Ngonyani. Ni miaka mingi, sote kwa pamoja tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwalinda, kuwapa afya njema na kufika siku ya leo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini nichukue nafasi pia kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Lindi kuwakaribisha wageni wote. Wakati wanatambulisha hapa, nilifurahi sana kusikia kwamba hata Baba Askofu Kimario yuko hapa kutoka Same. Mzee, karibu sana. Sasa zamu yangu kukukaribisha wewe. Baba Askofu, tunapoadhimisha miaka 25 ya upadre wako na miaka 50 ya Baba Askofu Ngonyani, tuna kila sababu ya kumpa shukrani Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama serikali ya mkoa tunathamini sana na kutambua umuhimu wa miaka hii 50 na miaka hii 25 ya jimbo letu la uwepo wenu katika jimbo la Lindi na majimbo mengine ambayo mmefanya utumishi wenu. Sisi Wanalindi tunafahamu tunapozungumzia na wakati wote tunapotambua kwamba Lindi inasonga mbele, hatuwezi kutamka bila kutambua umuhimu na mchango wa jimbo la Lindi katika maendeleo ya mkoa wa Lindi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa kushukuru jimbo la Lindi kwa ushiriki wenu katika shughuli za maendeleo katika mkoa wetu wa Lindi. Tunawashukuruni sana. Baba Askofu, mimi na wenzangu ambao tupo kwenye mkoa wa Lindi kwa muda mrefu, na ukienda ukamuuliza Mzee Majogo na wenzake, watakuambia kazi iliyofanywa na jimbo la Lindi katika maendeleo ya mkoa wa Lindi. Huko tulikotoka, wahashamu Baba Askofu, mkoa huu kwenye sekta ya afya ulikuwa ukizungumzia na kwenda hospitali, ulikuwa unazungumzia unakwenda hospitali iliyo chini ya jimbo, zahanati iliyo chini ya jimbo.
Na kwa maana hiyo tulitibiwa, tulipata ushauri kutoka kwenye hospitali na zahanati za jimbo. Sisi kama mkoa tunatambua hili, tunaheshimu na kuthamini sana mchango huu. Sekta ya elimu, tumeona namna ambavyo jimbo wamejikita katika kutengeneza watoto katika umri mdogo. Lakini pia sisi Wanalindi tunajua kuna wakati ukienda high school, kati ya high school mbili tatu zilizokuwepo, mbili zilikuwa ni ziko chini ya jimbo. Kwa hiyo tumetoka mbali na jimbo na tunatambua mchango wenu katika elimu. Lakini tunafahamu juhudi za jimbo katika kuondoa umaskini wa Wanalindi. Tumeshirikiana sana, tumehubiri sana, na maeneo mengine mmefanya kwa vitendo kuonyesha namna binadamu anavyoweza kujikomboa kutoka kwenye umaskini. Mhashamu Baba Askofu, sisi kama serikali tunashukuru sana. Lakini tumeshirikiana sana katika eneo la amani na usalama wa mkoa wetu na kuuwezesha mkoa kuwa katika moja ya mikoa ambayo iko salama sana. Baba Askofu, siwaaliki wahalifu, lakini niseme tu Lindi ni kati ya maeneo ambayo huwa unaweza kupaki gari na usiloki ukaenda Dar es Salaam ukalikuta liko salama, halijanyofolewa hata redio. Sasa naposema hivyo wengine wasione ni sehemu ya kuja. Sasa tumejipanga vizuri. Sasa Baba Askofu, tumesikia changamoto na namshukuru sana Baba Askofu Dennis Dalu wa Songea ametukumbusha. Itoshe tu niseme kwamba Baba Askofu, tumepokea ushauri sisi kama serikali, na kimsingi tunawategemea sana katika kutushauri wakati wote. Tumepokea ushauri, tunakwenda kuyafanyia kazi, na yapo ambayo Baba Askofu tumeshaanza kuyafanyia kazi, lakini tutaendelea. Naomba tu niwaahidi Mhashamu Baba Askofu, askofu wetu Pisa wa jimbo la Lindi na wengine na wote tulioko hapa kwamba kama serikali tumejipanga kuhakikisha changamoto zilizozungumzwa hapa na zingine tunazifanyia kazi, na zipo ambazo tumeshaanza kuzifanyia kazi. Kwa uchache tu niseme kwamba tumeshamaliza kufanya tathmini ya matengenezo ya ujenzi wa barabara mpya kutoka Mtwara hadi Masasi. Najua ni eneo ambalo linakera, lakini nikuhakikishie Baba Askofu tumeshamaliza na tunatambua gharama, na hivyo serikali inakwenda kuijenga upya barabara ile. Hii ni pamoja na kumaliza tathmini ya barabara zote zilizoharibika kutokana na mvua zilizonyesha mwaka huu, ikiwemo barabara ya Lindi Dar es Salaam. Tunajua mzee wangu mzee Kimario amepita jana, barabara ile ameiona. Naomba niwahakikishie kwamba barabara hizo zote zinakwenda kutengeneza na serikali tayari imeshatenga pesa kwa ajili ya matengenezo ya barabara hizo. Lakini jambo la kufurahisha, baada ya miaka kadhaa tutaacha kuona malori yakiwa yanabeba makaa ya mawe kutoka Songea kule Ruvuma kuleta huku Mtwara. Baba Askofu, serikali inaendelea na taratibu zake za maandalizi ya ujenzi wa reli kutoka Mtwara hadi Mbinga. Lengo ni kusafirisha makaa haya, na hili tumeliona kwamba hatuwezi kushare malori ya makaa ya mawe na barabara na mabasi na magari mengine. Tupeni muda, tunakwenda kuyafanya haya na tunaamini baada ya muda tutakuwa tumeyaweka vizuri sana. Baba Askofu, kama serikali tunaendelea kupokea ushauri wenu na tunatambua kwamba nanyi pia mpo katika maeneo ya watu ambao tunawahudumia hasa katika sekta ya kilimo. Niseme serikali imejipanga, imejadili na baadhi ya maeneo tumeanza kuyafanyia kazi, ikiwemo upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima. Baba Askofu, kwa mwaka huu serikali imetumia zaidi ya bilioni 154 kununua pembejeo za korosho na tumegawa bure kwa wakulima. Tutaendelea kuyafanyia kazi mengine ambayo Baba Askofu umeshauri na tukuhakikishie kabisa kwamba tunaenda kuyafanyia kazi. Baba Askofu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Niungane nanyi na hasa Baba Askofu Dennis Dalu ambaye ametoa ushauri wake, tumeupokea mzee. Niwaombe Wanalindi, twendeni tukajiorodheshe, tushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Yako ambayo tumeshauriwa hapa hatuwezi kuyaondoa kama hatujachagua viongozi bora. Na ili uchague kiongozi bora ni lazima wote tushiriki. Niwaombe wote tukashiriki kujiorodhesha ili tuweze kuchagua viongozi bora ambao hawataweka rushwa mbele ili waweze kutuongoza. Lakini pia siku ambayo itatangazwa huko mbele, kwa mkoa wa Lindi tutaanza zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, ambao sasa litatuwezesha kuchagua wa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Niwaombe Wanalindi wote, wakati utakapofika, twendeni tukaboreshe daftari la kudumu. Kuboresha maana yake ni kuboresha taarifa zako. 2020 inawezekana ukuwa Lindi, 2025 utapiga kura ukiwa Lindi. Ni lazima tujue kwamba wewe sasa uko Lindi. 2020 ulikuwa na miaka 16. 2025 utakuwa na zaidi ya miaka 18. Ni lazima ujiandikishe ili uweze kushiriki katika zoezi hili. Niombe sana Baba Askofu Wolfgang Pisa, maaskofu wakuu na maaskofu wote. Nafahamu na natambua uwepo wa mapadre na mashemasi. Niwaombe, mapambano ya rushwa ni lazima tukemee kwa umoja wetu wote. Kwa bahati nzuri sana, wanaotoa na wanaopokea wakiwa kule nje ni watu wangu mimi, serikali. Wakiwa kanisani na msikitini ni watu wetu na ni watu wenu nyie. Niwaombe wanapokuwa kwenu waambieni hatutaki rushwa, ili na sisi tunapokuwa nje huku tuwaambie hatutaki rushwa. Nadhani tukipambana kwa pamoja tutafika mahala tutapunguza kama sio kuondoa kabisa. Niwaombe wa Tanzania tuache kupokea na kutoa rushwa. Baba Askofu, kwa kuwa tunatambua umuhimu na ushirikiano mkubwa tunaupata kutoka kwenu, naomba nichukue nafasi hii nikuhakikishie na niwahakikishie Wanalindi, sisi serikali ya mkoa wa Lindi tutaendelea kushirikiana na wewe Baba Askofu Pisa katika kuletea maendeleo mkoa wetu wa Lindi. Kwa muda mfupi uliokaa Lindi, kila mmoja anajua ulichokifanya. Na mimi niungane na Baba Askofu aliyemalizia salamu kutoka Teki kukuombea sana wewe na Baba Askofu Bruno, mufike miaka 50 na miaka 75, ili yote kwa pamoja tuje tushuhudie yale makubwa ambayo yatakuwa yamefanywa kwa kushirikiana kati ya nyie na serikali. Sisi kama serikali tuko tayari kutoa ushirikiano na kutimiza jukumu lolote ambalo mtalihitaji ili shughuli zenu ziende vizuri. Tunajua kazi ya kujenga kanisa lile kubwa sio kazi ndogo, itahitaji umoja wa Wanalindi na umoja kati yenu na serikali, na sisi naomba tuhakikishie kwamba tuko pamoja nanyi kuhakikisha kanisa linakamilika na mambo yote yanakwenda kama tulivyopanga. Baba Askofu, nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Salamu alizonipa ni kwamba yeye yuko pamoja na nyinyi, yupo pamoja nasi, na kwamba kama tulivyozoeshana, basi wakati wowote, muda wowote, ofisi zetu ziko wazi. Jambo lolote lisikwame katika mchakato huu kwa sababu tu sisi kama serikali tulipaswa kufanya jambo na hatujalifanya kwa wakati. Naomba niwahakikishie tumejipanga kushirikiana ili kila kitu kiende vizuri sana. Baba Askofu, nikushukuru sana. Sasa kuna jambo hapa Baba Askofu hajanituma, askofu wetu Wolfgang Pisa, lakini kwa sababu huyu ni jirani yangu na huwa namuona kuna baadhi ya mambo yake huwa anataka watu waige, lakini tu hataki kusema. Baba Askofu, mimi naomba tu niwaambie, hujanituma lakini naomba uniruhusu niwaambie Wanalindi, tufanye mazoezi. Hii hajanituma mwenyewe, hajanituma, lakini kwa matendo yake tunamuona kama vile anatamani watu wafanye mazoezi. Baba Askofu ni mtu wa mazoezi sana. Mimi nifanya naye mazoezi siku mbili siku tatu nikamkimbia kwa sababu pumzi yake sio ya kawaida. Lakini aliniambia siku moja kwamba tuwaambie watu wafanye mazoezi. Huduma mnazotoa viongozi wetu wa dini zinataka afya.
Zinataka utimamu wa mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana tufanye mazoezi. Sasa kama baba askofu anafanya mazoezi, wewe muumini mwenzangu unakaa unasubiri nini? Kama yeye anakimbia mpaka Mitwelo kwenda na kurudi, wewe hata hatua 2000 kwa siku hutembei. Si sahihi. Twendeni tujenge afya zetu, na baba askofu Wolfgang Pisa ameonyesha mfano huo. Mimi nishukuru sana kwa kupata nafasi hii na asanteni sana kwa kunisikiliza.